Bibi Khadija, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifariki kabla Mtume hajaoa mwanamke mwingine. Mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bibi Khadija yalikuwa ni makubwa na wala hayakupatikana kwa mke mwingine yoyote katika wake aliowaoa. Angalia Mtume anavyomuenzi mke wake baada ya kufa kwake. Alafu sisi tujiangalie, tunawaenzi vipi wake zetu bado wako hai, tunawaenzi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapochinja mnyama nyumbani kwake anaagiza, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani. Akiulizwa watu hawa ni kina nani, anasema hawa walikuwa marafiki wa Bi Khadija radhiallahu anha. Mtume anamwenzi mkewe mpaka baada ya kufa kwake. Sisi tunaishi vipi na wake zetu? Tuna vipengele muhimu sana vya kuvisoma katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kumuiga namna ya kuishi majumbani mwetu na wake zetu na watoto wetu na watumishi wetu na majirani zetu na watu wengine wote wanaotuzunguka.